Kuna maisha ya wasanii na hasa zama hizi za mitandao ya kijamii
Yeah. Ndio.
yana tofauti kubwa sana na maisha yao halisi.
Ndio.
Wewe ni msanii mkongwe wa muda mrefu sana na umefanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo wasanii pengine wanapitia, sisi kama mashabiki wapenzi wa mziki hatuvioni? Yaani hivi anakufa navyo msanii mwenyewe. Sisi matarajio makubwa na picha ni kubwa juu yake, lakini haifanani na uhalisia wenyewe.
Ndio, ni kweli. Sio tu wanamuziki, hata waigizaji. Juzi juzi, sitataja mtu, lakini juzi juzi nimeona mtu fulani anazungumziwa kwamba anasikitika kwa nini haoni rafiki, jamaa au wafanyakazi wenzake katika tasnia yao kuto kumuunga mkono au kumsupport katika hali anayopitia.
Mm.
Lakini ndani mule kuna comment tofauti tofauti, ukisoma utakuta mwingine anasema nyinyi ndio mnaowaga mnapiga picha kwenye magari na nyumba nzuri. Sasa mbona mnasikitika kwa kushindwa kusaidia?
Maka mmetuonyesha mayachi, hoteli za nyota 5,
Yeah. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sijawahi kuact maisha.
Hata kwa kwenda mbele.
Mimi sijawahi kuact maisha. Nilipokuwa namba 1 niliishi kama vile namba 5, 6, 7, 8 hata 10 au pengine hata kwa makundi. Ili tu kwa sababu mimi sikuwa sana huko. Yaani sikuwa sana huko katika kutengeneza ile content?
content.
Content.
Mimi sikuwa huko.
Mm.
Hata sio kizazi changu. Mimi unajua ni kizazi kile cha kuanzia kwenye tape yani.
Mm.
Yeah, mpaka kuja kwenye CD, mpaka kuja kwenye flash, mpaka kuja kwenye mtandao. Yaani ni generation kama 3 zimenipita nikiwa hapa hapa ndani. Kwa hivyo hata mziki wangu umesurvive mote humo. Mziki wangu upo kwenye news ile ya tape, mziki wangu upo kwenye CD, mziki wangu sasa upo kwenye flash na uko tena mtandaoni. Kwa hiyo tunazidi kwenda hivyo, lakini mimi maisha yangu halisi sio ya kuact. Sipendi kuact.
Jana na leo. Jana na leo.